Tuweni pole, tustahamili inshallah. Ni ngumu, lakini Allah tupe subra. Wazazi, mama, najua ulikuwa unatamani mwanao ndo akuzike wewe, lakini leo hii wewe ndo umemzika mtoto. Hayo yote ni mipango ya Mungu, sikufuru bali tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, kuondokewa na mke pia kunaumiza sana. Allah atakupa subra inshallah. Babangu, pole sana. Allah akupeni subra kwa nyote na ndugu zake wote. Allah atupe subra. Sisi binafsi yetu tuseme kwamba tumeumizwa, na katika hili basi pia naomba kupitia kwa niaba ya wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaomba sana kwa wenzetu wa Wizara ya Afya katika hili tukio ambalo limetokezea, basi tunaamini kwamba watafanya, lakini tunaomba sana wafanye uchunguzi wa tukio ambalo limetokea, na likisha kuthibitika, basi yule ambaye atakuwa kakosekana na hili kosa, basi sheria ichukue mkondo wake. Kwa sababu haya yote tunaona Mheshimiwa Rais anavyopambana katika kuona huduma za afya zinaimarika. Hospitali nyingi Mheshimiwa Rais anajenga vifaa, anaweka mishahara pia kwa wafanyakazi, kwa watendaji imepandishwa, yote anataka kuona anaweka mazingira mazuri kwa wale watendaji kufanya kazi zao vizuri. Lakini wakitokea wachache kutaka kudumaza zile juhudi za Mheshimiwa Rais, basi hapo lazima sheria ichukue mkondo wake. Kwa mimi niseme kwamba mimi si mwanasheria wala mimi si mahakama, lakini serikali yetu haijaenda likizo katika hili, iko macho, na ninaamini na kwa uwezo wa Mungu basi sheria itafuata mkondo wake kwa yule ambaye kahusika, kwa sababu kweli tumefiwa kwamba imefika siku yake, lakini yule ambaye kasababisha chochote ambacho kimetokea, kama ni uzembe ambao umesababisha hili, basi inshallah wazazi wangu, naomba muwe na amani kwamba Mheshimiwa Rais wetu katika hili Allah hatulifumbia macho na atalifanyia kazi. Kwa inshallah sisi tuombeni dua, haturudisha mtu wetu, lakini tunataka haki ipatikane, lakini pia iwe fundisho kwa wale wengine ambao wana tabia kama hizi, kwa sababu yeye malalamiko kama haya imekuwa ni kwa baadhi ya madaktari. Tena cha kushangaza anakuwa nao ni wanawake ambao nao pia uchungu wa uzazi wanaofahamu. Lakini tu kwa yale ambayo tunazungumza katika kutaka ile kudumaza zile juhudi za Mheshimiwa Rais wetu, wanakuwa wanafanya vitu kama hivi. Kwa katika hili basi inshallah wazee wangu, sisi wizara yetu ambayo inasimamia hasa masuala ya wanawake, tutasimama bega kwa bega na Wizara ya Afya katika kuhakikisha kwamba jambo hili linafikia hatua tamati na kuona aliyehusika sheria inachukua mkondo wake. Mamangu stahamili inshallah, Mwenyezi Mungu inshallah atatupa subra. Tuombeni dua, tuombeni dua. Maana tunaambiwa kifo wazazi na kufa shahidi. Kwa na inshallah tumuombeni dua. Allah amemtanguliza, lakini tunaamini kwamba kafa shahidi, maana kama alikuwa anapigana jihadi, basi inshallah Mwenyezi Mungu amweke pema huko aliko. Na wazee wetu wote na ndugu zetu waliofika mbele yake Allah lazima mahala pema. Tuendelee kumwombea dua, na sisi Mungu atatupa subra inshallah. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kusema hayo kwa niaba ya serikali yetu. Kwa hiyo naomba sana tupokee pole ya serikali. Naamini taratibu nyingine zitaendelea kama kawaida, lakini sisi wizara yetu kama ilivyo ambayo inasimamia masuala ya wanawake, basi kwa nafasi yetu tumeona na sisi tuje ili kuja kuungana nanyi katika msiba huu.